1.3 Dream FM Mbeya Tanzania. Na tuanze kwanza kumfahamu Dr. Tulia Ackson, huko alikotoka mpaka kufikia kuwa naibu spika, alikuwa wapi na hivi sasa ni kitu gani ambacho anakifanya mpaka tumeweza kumtambua yeye kama naibu spika?
Eh,
Sasa hiyo hadithi sijui nitaisema kwa dakika ngapi,
Angalau kwa ufupi tu,
angalau kwa
lakini
angalau dakika 2 hivi 3, sio mbaya.
ufupi.
Tulia Ackson alizaliwa mwaka 76. Maana wakati mwingine nikiwaambia vijana umri umesonga huwa hawanielewi vizuri. Lakini nimezaliwa mwezi wa 11 mwaka 1976, na pengine watu wanaweza kuniletea zawadi mwaka huu, nimezaliwa tarehe 23.
Ah, okay.
23, tarehe kama ya leo mwezi wa 11.
Mwezi huu wa
Mwezi wa 11.
okay.
Nimesoma shule ya msingi, sikusoma shule ya awali kwa sababu ya mazingira yetu ya wakati huo. Nimesoma shule ya msingi Mabonde, nimesoma shule ya sekondari Loleza. Nikaenda kusoma shule ya sekondari ya mara ya pili kwa maana ya A level, kidato cha 5 na cha 6 Zanaki Sekondari. Nimetoka pale nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Nikasoma degree ya kwanza na ya pili, nikaenda chuo kikuu cha Cape Town, nikasoma degree ya uzamivu ama PhD.
Mm,
Nimemaliza hapo nikaenda Ujerumani kufanya utafiti baada ya kusoma hiyo degree, sijui tutaita ya tatu ama vipi, ya uzamivu.
mm,
Basi nimeendelea na utafiti, lakini kwa nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikaenda kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali kwa miezi kama miwili hivi. Baadaye nikateuliwa kuwa mbunge, baadaye nikagombea naibu spika, sasa niko hapa.
Okay.
okay.
Kumbe umepita kwenye masuala ya utafiti.
Oh yes, nilikuwa mwalimu chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Hongera sana. Na Tanzania nafikiri tuna watu wachache sana ambao ni wataalamu wa masuala ya tafiti, na ni watu ambao wanahitajika bado kwa kiwango kikubwa sana.
Asante sana. Yeah, ni muhimu.
Tumeifahamu historia yako kwa ufupi sana, na kama mwanamke wewe sasa ni kiongozi. Tutazame nafasi ya uongozi kwa wanawake, na wanawake wengi wamekuwa wagumu sana kujitokeza kwenye kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Unadhani ni kwa nini? Kwa sababu wewe tumeona ulikuwa mwalimu, lakini umepita, elimu imekutoa huko uliko mpaka ukaja kugombea kuwa naibu spika, nafasi ya unaibu spika, na hatimaye ukawa naibu spika, na leo umekaa hapo kama naibu spika, lakini mwanamke mpambanaji.
Na hatimaye leo tunazungumza na wewe.
Changamoto ziko nyingi, lakini nitakapomaliza maelezo nitawatia moyo wanawake wasiogope. Lakini ziko nyingi zinazoweza kumkatisha tamaa mwanamke. Moja ni pengine yule mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano ama niseme ndoa, anaweza kuwa mwenzi wake, si lazima, lakini anaweza kuwa mwenzi wake hapendi mke wake atoke huko nje, kwa hiyo na yeye hapendi kuacha ndoa yake, kwa hivyo inabidi abaki nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu mume akikataa kwamba hauwezi kwenda nje na nafasi za kugombea lazima utoke, ukaonane na watu, ukafanya hivi, zinahitaji muda mwingi.
Mm.
Sasa kuna wanaume hawataki wake zao watoke. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine, wanawake wengine wakisemwa vibaya hawawezi kuyabeba hayo, kwa sababu yako mazingira ambayo wote mnagombea mwanamke na mwanaume, lakini jamii inavyomtazama mwanaume ni tofauti na inavyomtazama mwanamke. Mwanamke anaweza akaulizwa maswali ambayo ama watu wakazungumza habari zake ambazo mwanaume hawazungumzii. Moja, mwanamke akitaka kugombea watu watauliza ameolewa. Mwanaume haulizwi kama kaolewa. Na kuolewa,
Akaoa.
Akawa
kaoa, sorry. Kaoa. Sasa mazingira kama hayo, kama mwanaume haulizwi, kwa nini mwanamke inaonekana yeye anaweza kujioa mwenyewe? Si lazima amepata mwanaume ndio aolewe.
Ndio.
Sasa akiolewa tunarudi kwenye changamoto ya mwanzo. Mume wake anaweza kuwa hataki yeye atoke. Lakini pia anaweza kuulizwa maswali mengine, ana mtoto? Ama watu wanatumia hiyo hoja, yani kwamba huyu hawezi kuchaguliwa kwa kuwa hajaolewa, lakini pia kwa kuwa hajazaa. Sasa kuzaa pia ni majaliwa. Sasa mwanamke mwingine akiona hayo anapata tabu, na mwingine ukitoka nje huko lazima ukubaliane na hiyo vita.
Yes.
Mwanaume akiwa na mahusiano na wanawake wengi huwa sio hoja ya kumrudisha chini. Yaani hakuna mtu atasema simchagui kwa kuwa ana mahusiano na wanawake wengi.
Wanawake wengi.
Hakuna hiyo hoja. Lakini mwanamke watatengeneza hadithi kwamba huyu mwanamke hafai kwa kuwa ana mahusiano na A, B na C. Sasa kama mwanaume akiwa na mahusiano na watu wengi, jamii inaona ni sawa. Ila mwanamke hata kama hana mahusiano, watu wametengeneza hadithi Watu wakaisikia hiyo hadithi wanaona kwamba hafai. Sasa mwanamke mwingine anaona nikiingia kwenye kugombea watu watanitukana namna ninavyoonekana na nini. Kwa hiyo kila mtu moyo wake una uwezo wa kubeba mambo kadhaa, mwingine hawezi kabisa. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanaweza kumrudisha mwanamke nyuma. Lakini changamoto zingine ni zile za kijamii sana. Kwa hiyo jamii lazima impe heshima mwanamke anayostahili. Jamii isipomtambua mwanamke ni kazi ngumu sana huyu mwanamke kupata ujasiri. Na ndio maana maeneo mengi pengine wanawake wanarudi nyuma, anaona mimi sitashinda, nikishagombea na huyu na huyu ni mwanaume, mimi siwezi kushinda. Kwa hiyo wanawake wachache ndio wenye ujasiri. Lakini mimi niwatie moyo kama nilivyosema. Sisi wanawake kuongoza tunaweza na tunaongoza vizuri, sio kwa sababu mimi ni mwanamke. Mimi naona wanawake wote walioshika nafasi mbalimbali wanaonesha mfano mzuri. Hiyo haimaanishi wanaume hawaongozi, lakini kwa sababu siku zote tumekuwa tukiongozwa na wanaume, kwa hiyo wao tunafahamu uwezo wao. Lakini wanawake ambao ni viongozi wanafanya vizuri, na sasa hivi nchi yetu nadhani tunasonga vizuri. Mheshimiwa Rais ametupa mfano mzuri wa kutupa makamu wa rais mwanamke.
Okay.
Yeah.
Na wanawake ndio nguzo ambayo tunaitazama katika familia, lakini ni kwa nini sasa wanawake hawa wanaonekana kusalia nyuma kabisa katika suala hili la uthubutu?
Yani ni sisi wenyewe ni lazima tufike mahali tuamke, tusisikilize. Maana wakati mwingine wanasema wanawake unajua wapendani, wanawake sijui wanarudishana nyuma. Ni kweli kwa asilimia fulani, lakini sio sana. Mara nyingi tunawasikiliza wanaume. Hata haya ninayosema ya mahusiano, sio mwanamke anayeanzisha, anaanzisha mwanaume ili mwanamke aonekane hafai. Lakini sasa na sisi wanawake tunanunua hayo. Kwa nini? Kwa sababu jamii zetu zimetutengeneza hivyo kwamba mwanamke anapaswa kuwa wa aina fulani, lakini mwanaume, na ndio maana hata mwanamke akienda kulalamika nyumbani kwamba mume wangu ana mitaala labda, ana wanawake wengine na nini, nataka kurudi nyumbani ama nataka kwanza maisha yangu, anaambia we, hata babako alikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo uthubutu, yani anarudi nyuma kwa namna hiyo. Lakini mimi niombe sana, kwa sababu wakati mwingine elimu inamsaidia mtoto wa kike kuweza kupata ule uthubutu na ujasiri. Kwa hiyo tukazane kwenye elimu ya mtoto wa kike, na mimi naamini kadri anavyoenda na anavyofaulu sawa tu na mtoto wa kiume, ataona kwamba analingana tu na mtoto wa kiume. Kwa hiyo utaongezeka uthubutu.
Okay. Wakati huu ambao tunatamani mtoto wa kike aweze kuwa na elimu ambayo itamfanya pia aweze kuwa na uthubutu katika mambo mbalimbali ambayo yatamfanya ajinyanyue yeye mwenyewe na ajikomboe. Wanawake wengi tunawaona hawazitambui haki zao za msingi kiasi ambacho hujikuta katika manyanyaso, na kama naibu spika na ambaye ni msomi uliobobea kwenye masuala ya sheria, unalisaidiaje kundi hili liondoke kwenye manyanyaso?
Sasa ili kuondoka kwenye manyanyaso, serikali ina juhudi zake, sheria pia zipo. Ni hatua ya mtu mwenyewe, na huyu mtu mwenyewe ndo kama ninavyosema, elimu inamsaidia ili afahamu kupigwa. Yani huwezi tu kupigwa, yani wewe ni mtu mzima na mmeoana watu wazima wote. Sasa kwa sababu huo ni ukatili. Sasa ili yeye ajue kwamba kupigwa ni ukatili na sio kwamba mume wangu akinipiga ni sawasawa, inachukua muda yani yeye lazima apate hiyo elimu. Bila hivyo wote tunafahamu mama zetu ama bibi zetu akichelewesha chakula anachapwa, wakati shambani walikuwa wote na mumewe. Baba sijui katoka kilabuni, sijui kafanya nini, anapiga mama. Kwa hiyo mazingira kama hayo, na mtoto aliyekulia mazingira hayo anafikiri ni kawaida tu kumpiga mwanamke. Sasa wote huo ni ukatili, lakini sasa kuna ukatili wa aina nyingi. Kuna ukatili pia wa kisaikolojia. Sasa mtu mpaka ajue kwamba haya maneno anayoniambia mtu huyu ni ukatili dhidi yangu, ni lazima awe amepata elimu, kwa sababu atahisi kwamba wanawake wote ndivyo wanavyoishi. Lakini akigundua wako wanawake ambao wanaishi tofauti na yeye, basi anaweza akarudi nyuma akasema, haya maisha ninayoishi sio. Si ndio? Sasa ukisema ukatili kwa mwanamke, yako hayo ambayo yanahusishwa na mahusiano ya wanawake na wanaume, kwa maana kwamba watu walioana ama watu ambao wana mahusiano. Lakini pia uko ukatili ule wanaofanyiwa watoto. Wengi ni watoto wa kike wanaofanyiwa ukatili kama kubakwa. Wapo lakini na watoto wa kiume kwa kiasi fulani, pengine wanalawitiwa.
Na mambo kama hayo. Wote huo ni ukatili. Sasa yako mazingira ambayo kwa sababu hawa ni watoto wadogo na ni watu wa familia ambao wanafanya mambo hayo, inawawia ngumu wakati mwingine familia kuchukua hatua. Sasa na kesi za namna hiyo zinakuwa ngumu sana, hata kama ungepiga kelele kiasi gani. Lazima afahamu kwamba ndugu, hata kama ni ndugu aliyefanya hilo kosa, sheria inatakiwa ichukue mkondo wake. Ndugu akishagoma kutoa ushahidi, hiyo kesi haipo tena. Wanaanza, oh, sasa ukienda kushtaki sijui atafanya nini, sijui atafanya nini, mambo kama hayo. Kwa hiyo ukatili unaendelea, ni shida.
Ni wapi hasa ambapo tunakwama kama taifa? Kwa sababu tunaona wakati mwingine vitendo vinatendeka vya ukatili kwa mwanamke, lakini pia hata watoto. Unakuta aliyefanya kitendo hicho ni mtu mkubwa ambaye wakati mwingine mimi sina uwezo wa kuweza kumkabili. Kama mimi sina uwezo wa kumkabili na labda na ile hofu ya kusema kwamba huyu ni meneja wa kampuni fulani, mtu mkubwa, ama ni meneja serikalini, mtu mkubwa waziri, kafanya hiki kitendo ama ni bosi wangu, lakini kafanya kitendo cha ukatili.
Ama ni bosi wangu.
Ninaweza kutumia mbinu gani kama mwanamke kuona kwamba huyu mtu anaadhibiwa na haki yangu inapatikana kupitia wale watoto wangu?
Sasa ndo hiyo ni lazima ujitoe, labda Waswahili wanasema ujitoe mhanga, kwa sababu kama ni bosi wako wewe uwe tayari pia kwamba anaweza kupoteza kazi, lakini nataka nipate haki yangu, kwa sababu hawezi kukuacha kazini wakati unalalamika kwamba anakunyanyasa labda kijinsia au anakufanyia ukatili. Lakini pia nyumbani uwe tayari, kama ni mume anayekunyanyasa ama ni mume anayekufanyia ukatili, ukitaka kuchukua hatua, sidhani kama utataka kwenda polisi kumshtaki mtu ambaye huko tayari kumwacha. Kwa sababu sasa huko ndani mtakuwa mnaishi vipi? Leo utamshtaki, halafu kesi inaendelea mahakamani, kapewa dhamana, anakuja huko huko nyumbani. Si baadaye unaenda wewe mwenyewe polisi tena kufuta kesi kwamba jamani, mimi siko tayari, kwa sababu nyumbani mmeshayatengeneza tayari. Kwa mazingira kama hayo, hata vyombo vya dola, maana umeuliza kwamba tunakwama wapi, hata vyombo vya dola tunavipa ugumu wa kufanya kazi kwa sababu ya sisi wenyewe kutokuwa tayari kutoka katika hilo dimbwi. Kwa hiyo wanajaribu kuwaweka pia watoto wao katika mazingira yale ambayo ndugu hawawezi kuwafanyia vitendo vya ukatili, lakini pia hata wababa walioko humu studio na wanaosikiliza wasione kwamba tunadhani kwamba wababa wote basi ni wakatili. Hapana, lakini vitendo vingi vya ukatili vinafanywa na wababa. Utasikia mahali sijui mama sijui alikata mhindi ili achome kamwagiwa maji ya moto, sijui huku kafanya nini. Na juzi juzi Dar es Salaam mtu ameuawa mpaka amechomwa moto na kwa majivu. Sasa vitu kama hivyo vinasumbua. Wababa wanafanyiwa pia ukatili, wengine wa kisaikolojia kama hivyo. Wako wanawake pia wanaonyanyasa wanaume, lakini sio wengi kwa kiasi hicho.
Dakika ya 46 kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Checkpoint kupitia 91.3 Dream FM ya Tanzania, na tuko na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, na tunamalizia maswali ya kumhusu mwanamke, na baada ya hapo tuangalie mambo mengine. Tutaomba muda kwa Sports Attack, naona kidogo muda hautaturuhusu. Ni swali langu la mwisho kwako. Bara la Afrika ni bara ambalo linatajwa sana kuwa katika hatari ya kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo inakabili dunia kwa sasa, na jamii ya mataifa hayo inatajwa pia kwamba haina uelewa wa kutosha kuhusu mabadiliko hayo, kama vile ambavyo umeonyesha wewe mchango wako kwenye mambo mengine ya afya, elimu, burudani. Katika hili sasa, ili kulinusuru taifa la Tanzania kuathiriwa na hali hiyo, tunafanya nini?
Naona kuna juhudi nyingi za kupanda miti kila mahali, kwa sababu hilo ni zoezi la kwanza. Lakini kimsingi inahitajika elimu kwa watu ili wajue ni mambo gani ambayo yanarudisha nyuma hizo jitihada za kuhakikisha dunia nzima inakuwa sehemu bora. Ila kwa sehemu kubwa mimi sasa kwa sababu wakati mwingine haya mambo ili uzungumze kwa kina lazima uwe umeyafanyia utafiti. Lakini mimi nionavyo ni kwamba mazingira hayaathiriwi na bara la Afrika. Kwa sababu bara la Afrika viwanda hatuna kiasi hicho. Yako mabara huko ambayo yenyewe ndo yamesababisha haya mambo, lakini kwa huku Afrika, na ndio maana hata nchi yetu ukiangalia sisi katika utaratibu tuliojiwekea watu sawa, kuna maeneo mengi ambayo yameathiriwa kwa maana ya kukata miti kwa ajili ya watu kupata nishati ya mkaa, na wakati mwingine Ile kutumia rasilimali zetu za miti kibiashara, zile walau zinafuata sasa ule utaratibu, kwa sababu yale mambo ya kutorosha, sijui magogo yamekatwa wapi na mambo kama hayo, serikali inajitahidi kudhibiti. Lakini hii ambayo ni hoja ya msingi kabisa, watu wanahitaji nishati. Yanaathiri sawa mazingira, lakini si kwa kiasi cha nchi zilizoendelea ambazo zina viwanda. Kwa hiyo watu tusijitazame sisi Afrika kana kwamba sisi tu ndio. Sisi sawa ni kazi yetu na sisi kama wananchi na kama wanadunia kufanya mazingira yetu kuwa mazuri. Lakini si sisi sana tuliofanya hayo yote. Wamefanya wenzetu huko, lakini sisi tunafanya kwa nafasi yetu. Kwa hiyo ile tunayohamasishana kupanda miti, ni waombe sana wananchi wapande hata nyumbani. Unajua hata hapa Mbeya jiji tuna shida sana kwa sababu vumbi huwa inazunguka sana. Kwa nini inazunguka sana? Kwa sababu hakuna miti.
Hakuna miti ya kutosha.
Ingekuwepo ingekuwa inazuia ule upepo unapita maeneo fulani. Sasa hivi kila mahali ukipita watu wote tuna vumbi machoni, kichwani, kila mahali. Kwa hiyo tupande miti maeneo yetu.
Tunaonekana tuna mvi.
Sawa.